Tuendelee kumshukuru Mungu kwa uwepo wa kila mmoja wetu. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya kuzaliwa mtoto Yesu miongoni mwetu. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya mwaka mpya wa 2026. Japo sisi tumeuanza na majonzi, lakini pamoja na msiba huu Mungu anabaki kuwa Mungu. Mama yetu kafanyika kuwa baraka katika familia yake, ukoo wake, katika imani kupitia kanisa lake Katoliki. Tumwombee kwa yale mazuri yote aliyoyatenda baina yetu na katika kanisa la Mungu na jamii iliyokuwa inamzunguka, basi amstahirishe kuiona nuru ya uso wa Mwenyezi Mungu mbinguni.
Mimi nasimama hapa kama sehemu ya marafiki wa familia. Tumie nafasi hii kutoa pole sana kwa baba yetu mzazi ambaye kimsingi ndiye mume wa marehemu, pamoja na watoto wote na familia nzima wakiongozwa na rafiki yetu Qwihaya ambaye salamu za kutoka Iringa zimeshatolewa. Lakini pia nimeweza kuwatazama kama marafiki, lakini pia kwenye sekta yetu ya uchukuzi Bwana Qwihaya ni mdau muhimu, hivyo anajenga uchumi wa taifa letu. Ukiangalia kwa mjibu wa rekodi iliyoandikwa pale, mama yetu aliazimisha miaka 80 mwaka jana tarehe 1 mwezi wa 7. Biblia inasema tukiwa miaka yetu iliyopangwa ni miaka 70, tukiwa na nguvu sana ni miaka 80. Kwa hiyo kumbe tusherekee maisha yake na kumpongeza kwa sababu alikuwa na nguvu. Wajibu wetu wakati wote ni kumwenzi yeye kwa mema yote aliyokuwa anayafanya. Tumesikiliza wakati wa baba akitoa homilia yake hapa, mama yetu alikuwa ni mfano mzuri wa kuigwa, akisimamia mshikamano.
Leo hii kwa niaba ya wajumbe wa NEC tumeungana kuja kumpa pole mneki mwenzetu Mheshimiwa Leonard Igaga Mahenda, wengi mnamfahamu kwa jina la Qwihaya ama Manguzo. Na kilichotusukuma kwenye jambo hili ni kwamba chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni chama ambacho kimejengwa kwa misingi ya utu na kuheshimiana. Pale tunapokutwa na matukio mbalimbali, iwe ni furaha ama huzuni, chama hiki kimejengwa katika misingi ya kutukutanisha na kutuweka pamoja. Na ndio maana leo unanikuta mimi na wenzangu tumetoka Zanzibar tumekuja hapa kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi kumuunga mkono kiongozi mwenzetu na kuja kumpa joto. Lakini na viongozi wengine hawa wote wamekuja kwa sababu chama hiki kimetuunganisha. Kwa niaba ya wajumbe wa halmashauri kuu, Mheshimiwa Qwihaya, wewe na familia yako pamoja na mzee wetu tunawapa pole sana sana.
Sisi wanajumuiya ya Bugando tunafanya kazi na Daktari Shija Mahenda. Nitumie fursa hii kwa niaba ya jumuiya yote ya Bugando kuwapa pole sana familia ya mzee Mahenda. Sisi kama Bugando, nikimaanisha Bugando Hospitali na Chuo Kikuu CUHAS, tulipokea taarifa za msiba huu kwa masikitiko makubwa na tunachukua nafasi ya kuwapa pole sana.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa mama yetu, mama yake mzazi na Qwihaya. Ndio. Ndio maana unaona sisi wana Ukerewe tumekuja kwa ajili ya kumpa faraja yeye pamoja na familia, lakini na kuwaombea waweze kufanya maombolezo kwa amani na utulivu na uvumilivu mkubwa, kama vile mzazi wao alivyokuwa akiwalea na kuwaasa waendelee kuwa wamoja. Tunatoa pole za dhati kwa wafiwa wote, tunatoa pole za dhati kwa Mheshimiwa Mneki Qwihaya. Tunaomba Mungu aendelee kuwapa faraja katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mpendwa wao. Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nao katika shida na raha, kwa sababu tunajua wote, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu nyingi, huchanua kisha hunyauka. Mama yetu amemaliza safari yake hapa duniani, lakini na sisi kama wanadamu tunapata tafakari kubwa ya kujua kwamba siku moja na sisi tutaondoka.